Siku mbili zilizopita nilikuwa na uchungu mwingi kwa jino langu na lilinisumbua sana hata sikuweza kulala. Kwa hivyo wakati nilipigia daktari simu, alinieleza ya kwamba unless liwe ni jambo la dharura sana hataweza kuniona. Niliendelea kumweleza ya kuwa uchungu ulikuwa mwingi sana na akaweza kunipatia appointment ya saa 5 wakati nilikuja na akaweza kuangalia jino langu.
Mimi ni daktari wa kushughulikia magonjwa ya maradhi ya meno. Pia mimi ni mwanafunzi wa masters katika somo la prosthodontics ambalo linashughulikia mambo ya kutengeneza meno ya kubandika na magonjwa ambayo yanadhuru meno. Huu ugonjwa wa COVID umeathiri sana biashara ya madaktari, hasa hasa madaktari wa meno kama mimi, kwa sababu sasa wagonjwa wamepunguka sana. Unaona kwamba huwezi hudumia wagonjwa wengi sana kwa siku. Lazima unaona wagonjwa tu wale ako na shida ambayo haiwezi tibika kwa nyumba. Wakati wa kawaida kabla ugonjwa wa COVID ukuje, tulikuwa tunaona wagonjwa wanaopita 100 kwa mwezi. Lakini siku hizi kwa sababu ya kuona watu wakiwa tu na hizo emergencies, tunaona wagonjwa kama tu 30 kwa mwezi mmoja. Kwa wakati huu wa COVID-19, katika kliniki yetu tuko na teknolojia ambayo tumetumia sana kutuwezesha kufanya kazi bila kuhatarisha maisha ya wafanyikazi, wagonjwa na familia. Kwa mfano, tunaongea sana na wagonjwa wetu kupitia mtandao wa simu na pia mitandao kama WhatsApp ambayo inawezesha wagonjwa kupiga picha tukiwa tumewasaidia. Wanapiga picha, wanatutumia, tunaangalia sehemu ambayo inasumbua mgonjwa na tunajua ya kwamba hata kabla mgonjwa akuje tunajua eneo ambalo tutashughulikia, na hiyo inapunguza sana wakati mgonjwa atachukua kuja kwa hospitali. Ndio kama ni kutibiwa tunamtibu haraka. Kunazo vifaa tunazotumia kujikinga tukiwa kwa hii kazi ya kufanya matibabu ya meno, na hizi vifaa vinajulikana sana sana kama PPEs, na bei yake tangu ugonjwa wa COVID ukuje nchini imepanda sana. Vifaa vyenyewe vimeanza kuwa nadra sana kwa sababu wale watu wamekuwa wakituletea hizo vitu, wakituuzia hizo vitu, wanasema kwamba hazipatikani sasa. Hizo vifaa tunavitumia sasa kuona kila mgonjwa. Vifaa vya PPEs ambavyo tumekuwa tukitumia na sasa tunatumia kuhudumia wagonjwa kwa wakati wa COVID-19, bei yake imepanda sana kwa kupita 100%. Kwa hivyo bei ya matibabu yenyewe sasa ambayo mgonjwa analipa imepanda kwa 30%. Na hiyo inamaanisha kwamba wagonjwa tunaoona kwa siku wamepunguka, lakini bei ya kuona hao wagonjwa imeenda juu.
Jino langu lilikuwa examined na daktari akasema ya kuwa jino langu lilikuwa limeoza hadi kwa nerve level, na akasema ya kuwa treatment ambayo ilikuwa ifanyiwe ni treatment ambayo inaitwa root canal, na ni treatment ambayo ilikaa kwa muda wa dakika 45 hivi. Ninaweza sema gharama ya matibabu imeongezeka kwa asilimia kama 50 hivi, sababu nimefanyiwa hiyo treatment hapo awali, na nikilinganisha wakati huo kabla ya COVID-19 na wakati huu wa COVID-19, ninaweza sema gharama ya matibabu imeenda juu kama nilivyosema kwa karibu asilimia 50 hivi. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limeathiri finances zangu, kwa sababu hizo ni pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kando kugharamia mahitaji mengine nyumbani, lakini sasa sababu ni jambo la dharura, sasa imebidi niweze kutumia hizo fedha kugharamia treatment hii ambayo nimepata. So this has definitely affected my finances.
Kwa wakati huu wa ugonjwa wa virusi wa COVID-19, tuko na wafanyikazi 6 kwa kliniki yetu na bado kila mtu anafanya kazi. Kwa hivyo sasa tumeongea kama wafanyikazi na tumekubaliana ya kwamba Mambo ama vitu ambavyo sio lazima vinunuliwe, hizo tunaweka kando kwa sababu pesa ambazo ziko ni chache sana na kuna vitu ambavyo ni lazima vikue kwa clinic ndio tuweze kufanya kazi kama vifaa vya PPEs. So pahali tu ambapo ni lazima tutumie pesa ama fedha, hapo ndio tunaweka fedha. Watu wanahimizwa kwamba wajaribu kusave na kutoharibu vitu ndio tuweze kubaki na kuendelea na kazi.